Hili duka ni la mama anaitwa Tatu Abdalla, umri wake ni miaka 61. Kwa sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulipokea wito wa tukio hili kwa kupigiwa simu kwa namba yetu ya dharura ya 114. Ilikuwa ni saa 2 asubuhi na dakika 23. Lakini Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tukafika hapa saa 2 na dakika 27. Almost tulitumia dakika 4 kwa ajili ya kuweza kuja kupambana na hili janga. Of course tulikuta moto, moto ulikuwa mkubwa sana na kulikuwa kuna changamoto mbalimbali, hata kucheki kutaka kuona structure ya eneo husika, maanake kinachofanyika mbele au wafanyabiashara wanafanya kama biashara ya kuuza duka, yani ni display workshop. Lakini sasa ukiangalia nyuma, kumbe wanaweka wanahifadhi magara au wanaweka warehouse za kimya kimya. Sasa imetupa changamoto sana kama mnavyoweza kuona, na kitu ambacho tumebaini chanzo kikuu cha huu moto, chanzo kikuu cha moto huu ni uzembe, nikiwa namaanisha ni uzembe wa binadamu kutokana na matumizi mabaya ya vifaa vya umeme. Tumezunguka huko nyuma, tumeona kuna pasi ilikuwa imeachwa, ile pasi imesababisha itilafu mpaka imeungua, na mbaya zaidi ndani ya hicho chumba, manake ni tunasema ni chumba cha dobi au chumba cha ufuaji wa nguo, tunasema washing room ambayo ni chumba bubu tunasema, haiko official, imejificha huko nyuma ili duka la vifaa vya pembejeo. Sasa unaweza kuja kuona hii changamoto ambayo tumekutana nayo, lakini Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tukaweza tukapambana vizuri na tukaweza kucontain ule moto usije kuleta madhara yote kwa binadamu, na hakuna madhara yote kwa binadamu so far, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni duka la pembejeo moja ila Agrovet la mama huyu la TA pembejeo ndio limepata madhara, lakini haya maduka mengine tumeweza kuyaokoa kama mnavyoweza kuona, hakuna madhara yoyote. Kwa hiyo tunawashukuru sana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tumeshirikiana na ndugu zetu wa polisi. Tunamshukuru sana afande CCID kwa umoja na ushirikiano, tulimpigia simu kwa wakati akafika. Vile vile wenzetu wa airport tunamshukuru afande CO wa airport afande Mtegeto aliweza kufika kwenye tukio na wakatusaidia gari kwa sababu tukio lilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo wao wakatuongezea nguvu kwa kutuletea gari jingine kwa ajili ya kuweza kupambana na majanga ya moto. Kwa hiyo nawasihi sana wananchi wawe wa ukweli, wawe wa wazi, tuendelee kuwapa elimu ili majanga kama tena yasiweze kutokea. Vile vile wasisite kutupigia na nambari yetu ya dharura ya 114. Na wasihi sana, namba hii unaipiga ni bure, haihitaji hata simu yako hiyo na salio, unatupigia tunafika kwa wakati. Na nasisitiza tena, mwingine anaweza akasema sasa nawaita Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na walipa kiasi gani? Hapana, huduma zetu jamani tunazitoa bure. Ni marufuku kwa mzimamoto, afisa au askari yoyote wanapoenda kuzima moto basi adimandi atake kupata hela. Hicho kitu hatuwezi kufanya, sio miiko yetu. Kwa hiyo ndugu wananchi, mnavyoona matukio yote, majanga yote, sio moto tu, hata maokozi. Let's say mtoto ametumbukia kwenye kisima, sawa, mtoto ametumbukia kwenye bwawa, mnatwita then tunakuja kwa ajili ya kufanya maokozi. Haya ndio majukumu yetu ya msingi na muhimu ambayo tunayafanya kila siku. Nashukuru sana.